Wananchi wa Sudan wameandamana katika mji mkuu Khartoum na miji mingine ya nchi hiyo wakitaka mabadiliko ya haraka na haki kwa waliouawa katika maandamano ya mwaka jana yaliyosababisha jeshi kumwondoa madarakani mtawala wa muda mrefu Omar al-Bashir. Polisi walilazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika barabara ya kuelekea katika uwanja wa ndege wa Khartoum. Maandamano hayo yameitishwa na jumuiya ya wataalamu wa Sudan na kamati za mapambano, makundi mawili yaliyokuwa na nafasi kubwa katika maandamano yaliyomwondoa madarakani al-Bashir. Waandamanaji walisikika wakitoa nara maarufu ya na nanukuu, uhuru, amani na uadilifu, mwisho wa nukuu, ambayo ilitumiwa katika harakati ya kumwondoa madarakani Bashir. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amejaribu kuwatuliza waandamanaji kwa kusema matakwa yao ni halali na yanatakikana ili kurekebisha mkondo wa mapinduzi, akisisitiza kuwa muungano wa kiraia na kijeshi unaotawala Sudan hivi sasa katika kipindi cha mpito unatilia maanani matakwa ya wananchi. Sudan ilianza kushuhudia wimbi la maandamano ya wananchi kuanzia katikati ya mwezi Desemba mwaka 2018 dhidi ya hali mbaya ya uchumi, na kufuatia ghasia hizo, jeshi la Sudan tarehe 11 Aprili mwaka 2019 lilimuondoa madarakani aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar Hassan al-Bashir. Barani Ulaya, mchakato wa kupiga kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba yanayoweza kumbakisha madarakani Rais Vladimir Putin hadi mwaka 2036 unatamatika Jumatano tarehe 1 Julai mwaka 2020. Mchakato huo wa kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba ulipendekezwa na Rais Vladimir Putin na awali ulipangiwa kufanyika Aprili tarehe 22, lakini kutokana na kuzuka kwa janga la virusi vya korona ukaahirishwa hadi Julai mosi, japo vituo vya kupiga kura vilifunguliwa wiki moja kabla ya hiyo Julai tarehe 1, ambayo ndio siku ya kilele cha mchakato huo. Wapiga kura wameshiriki shughuli hiyo kwa wiki nzima ili kuepusha mikusanyiko mikubwa, kuzuia maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimewaathiri watu zaidi ya 650,000 nchini humo. Mabadiliko ya katiba yanayopendekezwa ni pamoja na kutoa fursa ya kumruhusu Rais Putin mwenye umri wa miaka 67 aliyeitawala Urusi kwa zaidi ya miongo miwili kama rais au waziri mkuu kugombea kwa mara nyingine mihula miwili ya miaka 6 6 baada ya muhula wake wa sasa kumalizika mwaka 2024. Hatimaye bunge la Uchina limepitisha sheria tata ya usalama ya kitaifa huko Hong Kong, vyombo vya habari katika eneo hilo linalojitawala vikihofia kukandamizwa kwa upinzani wa kisiasa katika koloni hiyo ya zamani ya Uingereza. Hatua hiyo inatarajiwa kuchochea ghasia katika kitovu hicho cha biashara na kuongeza mvutano kati ya Uchina na Marekani. Rais wa Marekani tayari alishatangaza kutokubaliana na sheria hiyo ya usalama wa Uchina kwa Hong Kong ambayo imeendelea kuzusha wasiwasi mkubwa katika jimbo hilo linalojitawala. Sheria hii inaruhusu kurudi kwa vyombo vya usalama vya Uchina huko Hong Kong, eneo ambalo linajitawala lakini kwa kiasi pia ni himaya chini ya Uchina. Sheria hiyo itawaadhibu wanaojihusisha na kutaka kujitenga, kudhoofisha nguvu ya serikali, ugaidi na vitendo vyote vinavyotishia usalama wa taifa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.